Wale wanaume ati babes, nizalie ndio nikuoe. Nani aliwaambia sisi wasichana tuko na mayai ya kufanya interview? Na uko tu unaweka tu volume vizuri ati nizalie ndio nikuoe. Kwani hatutaolewa? Wewe kaa na mbegu zako tutapata mwanaume tena mzuri. Sasa huku ushago mnatesa, mnavaa madera na kufunga funga maleso kwa kiuno juu mnaogopa mzee wa nyumba kumi na mababa zenu. I wish baba zenyu wangejua huko Nairobi mnatesa na rika zao. Huko Nairobi unainulia mzee nguo kama tendi ya matanga. Hii mwaka lazima niue. Hii mwaka nakwambia naenda kupanua kila kitu. So alisema hii ni mwaka wa kupanuliwa. Naenda kupanua mawazo, naenda kupanua content, naenda kupanua biashara, alafu Disemba napanua mguu. Mpaka Disemba juu mzee Oji alini promise atanitumia Disemba. Sasa nikasema wacha tu ni play safe. Tulipatana na Oji kwa imani. Sasa singefanya hiyo kitu na ilikuwa kwa ndoto.
Hii ni maajabu.
Ni Bungoma.
Bungoma kabisa.
Yes.
This is the best export to Nairobi.
No, but what I know, gari ni gari kwa dereva.
Gari ni gari kwa dereva.
Yes. Yes.
Tofauti ni gea.
Tofauti tu ni gia.
Huyu ukiwa naye kwa nyumba hii ni silaha. Anajaribu kufanyia hivi mkuki pa.
Na mimi na wewe kuna tofauti kweli?
Eh?
Na mimi na wewe kuna tofauti?
Tofauti.
Silaha, silaha.
Anasema tofauti yangu na yeye ni jenda.
Hizi ni silaha.
Hizi ni silaha mbili.
Hata kama mimi ni mrembo kimoyomoyo, yeye pia ni handsome kimoyomoyo. Trick na handsome ni vitu mbili tofauti.
Dem wa Facebook.
Yes.
Wewe hata nguo umevaa venye imejiachilia.
Si ati imejiachilia, nimevaa ndio nipate space ya kunona.
Ah. Room for improvement.
Room for improvement.
Hii nguo umevaa hata huwezi pata kikulacho.
Na
What do you say? Give it up for them on Facebook.
So we are talking about fame and after fame, the transition yenye mtu amechukua. So don't come on my comment section, oh blah blah blah, no. Read the title, please read the title well. And I love you everyone, everyone. Okay, let's continue watching the video.
Okay, oh, you're looking nice. I like it.
Thank you. Yeah. Umenigawa, sema tu mbele ya watu wajue.
Hao ni mbele ya watu.
Umenigawa?
Nimekugawa. By kugawa means nimekupea.
Sawa. Yeah.
Oh. Nakuona sana. Acha nikufungie hivi alafu ukae smart sasa. Unajua hata pia na mwanga nafunganga tu vitu zake sometimes. Karibu sana first time. Karibu Nairobi. Sasa tunataka tuongee juu ya first time. Nini ilifanyika?
Kukuja Nairobi.
Kukuja Nairobi.
Hai, drama.
Ulijionea?
Kwanza mimi sijai travel distance yenye nalipa more than 1000, ninaona ni pesa mingi. Juu kutoka Bungoma nikienda Kitale na kuanga 300. Sasa ndio nikikuja Nairobi. Kwenda kwanza kukata gari nikaambiwa ni 1500. Nikasema Nairobi ni na 1500, mbona si 500? Na sasa nilikuwa na 1500, yani nilikuwa na hiyo 1500 na 50 bob peke yake.
Ah.
Na sasa hiyo wenye wamekuja kuja Nairobi wanasema mara mtashukia Nakuru sijui mkule lunch.
Okay, ulikuwa unakuja Nairobi kufanya?
Mara yangu ya kwanza.
Eh.
Silikuwa nakuja kuona best yangu.
Ah. Uko sure?
Hey.
Eh.
Wallahi.
Ehe. So ukaenda, ulikuwa unapandia Bungoma ama Kitale?
Bungoma.
Kuna gari zinatoka Bungoma tu Nairobi?
Eh.
Hey, kumbe Bungoma imeendelea.
Imeendelea.
Mhm.
So nikaenda nikakata hiyo receipt nikapewa.
Ukalipa 1500.
Lakini roho ikuwa nataka juu ilikuwa pesa mingi na imagine hata ningenunua kuku nne ningefugia huko sasa ningekuwa tajiri.
Ehe.
Sasa nikalipa tukakaa na sikuwahi travel usiku, wakasema juu nilipa kitu 6, wakasema itatoka saa 2 ya usiku, nika imagine mpaka Nairobi, alafu wanasema tutafika 5 morning. In which sijaizoea safari ya kukaa kwa gari mpaka But ni kwa roho nilikuwa natamani juu sijaika kwa gari sana. Tena naona ya ka chance ka out kama kama. So nikalipa, tukaingia kwa gari, tukaanza kutravel. We, ilikuwa ndefu. Kwanza hata before tufike Eldoret nikaona ni ndefu. Kutoka sa Eldoret to Nakuru.
Cinema by then inakuanga ndefu.
Sinema ndefu.
Eldoret Nakuru is long.
Sasa kufika hivi mimi niko na shilingi 50, tukaingia kwa hoteli fulani hakuna food ya shilingi 50.
Nakuru. Kitu ya shilingi 50 ni donut, ni mandazi.
Alafu kahawa wanauza shilingi 20, naangalia mama anasema yenye nanunua shilingi 10 acha ikae. Nikaenda kwa duka hapo nikatafuta njugu ya 10 10 mbili ndio ni preserve 30. Nikarudi nikakaa kwa gari, tukakuja. Sasa nikapigia beshte yangu nikamwambia si tumeingia Nairobi. Sijui tulikuwa Naivasha because mimi niliona mabuilding mingi zimeanza zinawaka waka.
Zinawakawaka.
Nikamwambia tumeingia Nairobi, akasema nimefika. Nikauliza alikuwa amekaa hapa na akasema Naivasha. Yeye akaniambia bado mwendo. Nikavumilia. Sasa nikakuja kuingia sasa Nairobi. Sasa unajua watu wengine wanashukia kwa njia but mimi siwezi shukia because nataka kwenda kwa ofisi.
Okay.
Mahali gari na stopia mwisho.
Okay.
Watu wakashuka tukabaki watano. Kumbe kwa hao watano kumbe walikuwa wenye wajaenda Nairobi, tukapatana kampani moja.
Oh.
Tukafika Afya Center. Sasa mimi nikafika nikamwambia nimefika kwa stage ya magari, anasema stage gani? Mimi nasema ni Afya Center. Juu niliona mbele yangu ile building wameandika Afya Association sijui nini. Sasa akaniambia atikuja mbele ya building na mimi najua vizuri Nairobi wanaibianga watu simu. Mimi nikakataa.
Ulijuaje Afya Center?
Si nilisoma because tulifika hapa North Rift, then kuangalia mbele nikaona hiyo building ya afya.
Okay.
Mimi nikaogopa nikasema jua mwenye aliambia Nairobi ukikaa hivi hivi wanakuibia simu.
Okay.
So niliingia kwa ofisi nikakaa kwa kona, ndio wengine wakakaa, ndio nikashika simu na hii side nikamwambia.
Ilikuwa simu gani?
Ilikuwa Tecno Spark 4. Na ndio ilikuwa simu the best nishainunua.
Okay.
So nikampigia nikamwambia akuja nichukue hapo, akasema hapana. Sijui ati ni rotate aje. Mimi nikasema sitoki hapo. Juu hakuna mwenye ningeulizia nioneshe juu mimi sijui mkora ni nani na mzuri ni nani. Nikakaa kuanzia 5 mpaka saa 2 ya mchana. Sika tu kufika hapo mzigo juu sijui mahali naenda.
Umeweka kama mzigo. Yeye hayuko tao.
Hayuko tawa, alikuwa anataka tu an direct nipate zile gari aningojee.
Oh, okay.
But sasa naye sikutaka kuwa ajue mimi naye nikashamba, lakini nashindwa aje tu.
Na pia una pesa. Una fare.
Na sina pesa, niko na 30.
Oh.
Kwanza tena nipigia akaniambia uko na fare kuja, nikasema sina. Akasema kutoka Nairobi hapo mpaka Karen ni so, akanitumia 200, lakini nikisimama kwa nje hivi ya ofisi hakuna gari imeandikwa Karen. Naona tu Kitale, Bungoma, Turkana, hakuna gari ya Karen. Mimi nikarudi nikakaa hapo. Nikampigia simu nikasema sijaonako gari yote ya kwenda huko, si ukuje tu nichukue. Yeye akaniambia Afya Center venye nimeiona hiyo side nyingine nitapata magari. Na venye watu tawa wanapitana pitana. Nikachukua bagi yangu nikaweka mbele hapa. Nikachukua na nikaweka simu kwa hiyo mfuko ya ndani kabisa, nikaficha huko simu na nikaweka flight mode. Sasa nikakuja kwa hiyo side hakuna magari za Karen. Sasa nikashindwa na mtext aje na niko kwa watu.
Na simu pia umeficha.
Na simu pia nimeficha. Nikaangalia nikashindwa ndauliza nani. Mimi nikarudi kwa ofisi hapo tena nikakaa nikamtoa nika flight mode nikamwambia mimi sioni magari.
Ukatoa simu flight mode.
Nikasema ndauliza nani, akasema uliza watu wenye kuna watu wamekaa hapo kama conductor wamevaa majamba za blue hivi. Nikasema sawa. Nikarudisha simu yangu hapo nikauliza mmoja mmoja akaniambia gari za kwenda Karen sijui unaenda stage 11 ama wapi. Na mimi sijui, akasema tuende stage 11. Hakunifafanulia kupita hapo. Mimi nikakaa tu hapo mpaka huyo demu ofisi akasema unaenda wapi? Nikasema naenda Karen na sijui ni wapi. Ndio akanipatia boy fulani hapo anisindikize anipeleke kwa hizo magari. Si nikaenda huko ndio nikapata magari za kwenda Karen. Sasa sikupata za kupitia Ngong. Mahali nilipelekwa sijui ni ya kupitia Karen upande gani, na mimi nataka nishuke Kabwagi hapa.
Oi.
Huyo naye akafika huko akaniambia za kwenda Karen ya Ngong Road ziko huko juu tena nyuma ya Afya Center.
We.
Lakini sasa natembea but na tense juu anaweza niibia simu jioni, ndio message aliniambia kwanza Nairobi Wanaweza kuibia kila kitu hata viatu. Sasa natembea nikipatana na boy naeka na sasa songa hii side. Nikipatana na mtu hivyo na baki mbele. Sasa nikakuja nikapata magari za kwenda Karen, lakini kelele ya basi. Sasa nikaanza kusema mimi sitaki kukaa kwa nini ya kelele, ningoje at least inakaa kama hizo mabasi za Nairobi zinagonga kugonga, nikasema mimi sipandi.
Ati nini kuna kelele? Eh. Ati kelele ya ba.
Tena zinaweka ngoma zinagonga ma TV kila kona, hii dirisha hii dirisha. Nikasema ya hapana, mimi nataka tu nipande gari yenye mekulu. Mimi naona tu magari zote za kuenda hiyo side ni hizo mangoma.
Kuduf kuduf kuduf.
Kudufu. Ai.
Eh.
Sasa mimi naye ndio nikakuja nikakaa mbele na bagi yangu juu singeweka kwa kiti.
Eh.
Nikakaa hapo mbele, nikalipa so moja. Sasa unajua mimi hiyo distance ilikuwa mbali, mimi nikaona maybe hata watanilipisha 500. Juu hatufiki, tunasimama hapo kwa jam tunafanya nini? Mpaka nikajidoubt ama huyu jamaa hajaitisha fare yote. Walai hiyo distance ukweli ingekuwa Western ungelipa 300.
Eh.
Sasa nakaa tu nikimwangalia, akiniangalia nasikia nimpee 100 yenye ilibaki.
Umefika, wacha kuniangalia. Hii ndio iko na
Akiniangalia na feel tu ni fair anataka siampee enough.
eh.
Sasa tukavuka, nikavukia, nikashuka. Kushuka sasa mahali nimeshukia magari zinapitana tu vuu, alafu hiyo wengine zinaenda hivi inaitwa one way ama sijui nini.
Mm.
Sasa nashindwa ndavuka aje hivyo.
Highway.
Magari hazisimami, zinakuja vuu vuu. Oi.
Ulishukia wapi?
Nilishukia hapo Kabwagi.
Mm.
Magari zinapita zinakuja kukuja. Sasa nikasema nikisimamisha usimamishe moja zingine zitapita. Tena nikakaa tu hapo kando kwa mafuta nikasimama karibu 30 minutes sioni gari ikisimama. Sasa nikaona maboys. Ladies and gentlemen, let me first apologize kwa sababu kitu yenye naenda kusema, acha nijishike masikio. Juu kitu naenda kusema naweza shikwa wakati wowote, na mjue mimi sina lawyer, mimi sina lawyer. Anyway, mtu ukitaka kunishika after hii statement yenye naenda kusema, nishike tu ni forward kwa DCI wakuja waangalie kweli kama nilikuwa sober, nilikuwa nimelewa ama nilikuwa japa. Usinipeleke Milimani Court huko, mimi siwezi afford pesa ya kundaozia prison. Anyway, today I want to put across. Hiyo ni Kiingereza nimeongea, Kiingereza tupu. Na siku hizi nimeanza kuwa mrembo. Kuwa mrembo, haki adole wewe. Adolescence ni mzuri sana sana tukiwa wadogo hivi. Ndio hips imeanza kuendelea. Anyway, ladies and gentlemen, kwa mara ya mwisho nawataja. Anyway, leo tu nimetaka kuambia siku hizi TikTok imeanza tu kukua personal. Watu wameanza tu kukua personal. Yaani people they are very confused as entire Kenya. Na unajua sasa kitu inatufanya tukue happy ni only TikTok. Juu kweli Kenya imetusumbua mpaka akili kahanga. Sasa tukaona at least the only thing inaweza fanya Wakenya tukue sober ni TikTok. Lakini nowadays TikTok mara mtu anaamuka leo anajiita president, mara ameweka bendera sijui ya Kayole, sijui ya Kibera, alafu ameweka moja ya Kenya anajiapisha. My friend, na leo nataka tuseme tu ukweli. Kama kuna mtu angekuwa president wa TikTok Kenya ni Azziad. I'm sorry to say this, najua itawahurt. Sisemi juu Azziad ni Mluhya wetu, but Azziad ndiye angekuwa president wa TikTok. Why? Because Azziad ndiye alikuwa mtu wa kwanza kufanya TikTok ya Kenya ikuwe very active. Azziad ni dem mwenye ameenda hadi akameet ofisi ya TikTok. Azziad ndiye anajuana mpaka na wenye founder wa TikTok. Azziad. Lakini angalia vile huyu mrembo. Thank God Azziad is the most beautiful and is from Western. And hii tena mjinga mimi, Kiingereza ni mbaya. And she is from Western. Kwanza Mumias. Yaani kutoka kwetu na kwa kina Azziad ni mguu tu pap pap nishafika kwao. So Azziad ni dem mwenye alienda mpaka akajua founder wa TikTok, anajua management ya TikTok ni kina nani. But angalia Azziad, Azziad akikujanga TikTok anafanya tu video zake, anatuongelesha na anaenda. Hakuna siku Azziad ameingia live kwanza kusema, "Oh, I'm the president. Oh, I'm the one nilifanya TikTok ikakuwa active. Oh, sijui I'm the nini." We, unaona tu ni mrembo. Ndio anasemanga urembo na mdomo haziendani. Sisi watu wa midomo tumepauka pakawa kwa sababu sura na mdomo ni vitu mbili tofauti. Azziad, may God bless you. Naendelea na hiyo. Azziad, she is my mentor. Azziad, nakupenda sana. I really want to meet you. Nataka tu tabia yako. Juu mimi naye tabia ni mbaya tena mbovu potofu. Anyway, back to the story.
So guys, nowadays unapata tu watu wanajiapisha, mtu anasema, "Hey, mimi ndio nilianza TikTok, mimi ndio Kenya president wa TikTok." Nonsense. Sisi hatutaki kujua nani president. Sisi yenye tupeleka TikTok ni kupost, mtu afollow, asifollow, mtu alike, unlike, we don't care. Ama ni aje wase. The end of the day ni sisi wenyewe tumepost, sisi wenyewe tunafanya kitu. Sisi hatutaki kujua kama ni president ama ni nini, my friends. TikTok si ya mtu, TikTok wenye wao sijui ni ya China, ni wa Chinese ndio wako huko. Sasa my friend, sisi msitupigiange kelele ati oh, I'm the president. Sijui watu fulani and fulani mpaka mnachagua mpaka sub chief kwa TikTok. My friend, mna waste time, pigeni tu content ama fanyeni tu drama tukuje tu like, tuwani like. Juu nime realize nowadays TikTok unakuambia nowadays mpaka ni friendship. Kuna watu tu wanajuana peke yao my friend. Kama uko among them, wewe hauna maana. Yaani kwa mfano, Victor Naman akuwe na bash, mimi Dem wa Facebook nikipelekea Victor Naman 10,000. Nikiwa na event yangu pia Victor Naman aniletee 10,000. Yaani tit for tat is a fair game. Utapata mimi siku nimepelekea Victor Naman 10,000, Victor Naman aniletee 2,000. Tunaanza chuki na ufisadi. Anyway, kwa haya machache mimi sina ya kusema. Kitu tu yenye nasema kwa wale mnakaa wajinga kama Dem wa Facebook, si tukuje tu post, watu wa like, wa like, wafanye nini? Hatuna maneno. Hatuna maneno. Yenye tu nimetaka kuwakumbusha, the only person mwenye anaweza amua ama ofisi ya TikTok impatie kiti ya kuwa the president ni Azziad. Wengine pigeni kelele, hatuwezi kupingana na wanadamu wenye kinywa. Ewewewewe, endeleeni kujiapisha. Hata hapo zamani za kale kwa DJ Afro kuna mtu alijiapisha, but the end of the day tukajua mwenye aliapishwa na Mungu ni nani. So I'm sorry. Mtu akitaka kunifunga unipeleke kwa DCI, usinipeleke milima.
Alafu tuingie back to back. Umeongea na guest? Sawa.
Sijui yani Karen Nyamu amesema kweli oya wako. This is too much.
Muaddress hapa.
Wewe Karen Nyamu tafadhali, kama Samida alienda Amerika kutafutana huko. Tafuta wewe.
Ah, wewe.
Hapana bwana, Anataka kuja wewe lawyer yako, hapana bwana.
Hey.
Hapana, watu waheshimu nyumba za watu.
Siwezi. Nikuja huyo nisaidie.
Watu waheshimu.
Nyumba za watu wewe.
Watu waheshimu nyumba za watu.
Amekuja na njia ya lawyer ndiye amteki kama amfunge kwa hiyo ndoa, sikutaki. Karen Nyamu, stay away from my man.
My wife is married but I am single.
Ati you are single.
Eh.
Kwani mimi ni mtungi ya gas cooker? Karen Nyamu, tafadhali stay away from my man.
Huyu ni senator.
Hata kuwe senator mimi I don't care.
Wewe unaona venye Karen Nyamu anaweza.
Siangalii cheo na yeye, wewe ni bwana yangu ati ana.
Tuma mpaka threats kwa
Yes.
Yes.
senator.
Ati senator huyo, sisi hataki kujali hata president ulimtumia threat akiwa US.
She should know people. You should know people.
Na ule Brown anaitwa Harvey Survey.
Wewe CK, yes, chat kwa WhatsApp group.
Abe survey ule.
Sasa nimwambia achane na mimi.
Bwana mbona?
Karen Nyamu, wachana na mimi.
Wachana na
Stay away from my man.
Yes, stay away from her man.
ushawahi rogwa, ushawahi rogwa.
Abaki na Samido. Samido naye.
Baki na Samido.
Yes.
Wewe Samido naye ni kama uplay role yako vizuri kwa hiyo ndoa.
What? Aya.
Baki na Samido ama Fatso.
Mama County. Wacha na mimi niambie Karen Nyamu simtaki.
Wewe unataka kunyang'anya hadi Samido. Wewe pia umekosa form.
No, wacha niambie Karen Nyamu pia mimi simtaki. Aya, Karen Nyamu. Mimi pia sikutaki.
Wewe fanya nini unafanya?
He doesn't want you.
Hakuna.
I don't want you.
Move on.
Uzuri Karen Nyamu.
Move on.
Karen Nyamu hata ukipewa chance utakuwa side chick. Imagine senator side chick ya Dem wa Facebook.
Yes. Yes.
I'll be your boss.
Karen Nyamu amependa kukua side chick, amezoea.
Aya, wewe unapanga option 2 hapo utakuwa option 2.
Unafikiri wewe utamtisha?
Forever.
Mmoja wenyu hapa hawa, mmoja wenyu hapa ananisaliti kama
Siji. Si hata wanakugeukia.
Azizi siwezi mimi.
nawaona.
Uko smart sweetheart.
Hata Omosh, usinishike kwa hii kipindi kuanzia leo. Utakuja kesho useme oh.
Guys, tunaapa ya kwamba siwezi shika mume wangu kwa kipindi kuanzia leo, lakini behind the scene namshika tu.
Oh. Ya, mimi
Nimekumiss, umetoka Nakuru ukaenda Mombasa. Flight ilikuwa aje by the way?
sikuwa Nakuru,
Narok.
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 Hey, I'm so happy umefanya wedding ya Leto vizuri. Our wedding is coming. Leto utatuimbia wimbo ya Kimasai na sikati yangu. Leo tumeamua ni suti tu.
Yeah, leo ni suti tu. Pia umepiga kasuti kako.
Na kama madam, mama tutoke hapo nipeleke out.
Unajua hii suti ni mpya, so bado nina launch.
Ni mpya. Oh, ni yule fundi alishona alipimanga.
Hii si fundi ya kushonwa.
Hii inanunuliwa hivyo.
This is imported.
Na usivae tu koti moja, mbona unavaa koti mbili ndani? Usivae tu koti moja.
Baridi. Baridi, pneumonia, pneumonia.
Hey, my sweetheart is looking wow.
Kwani pia ina nini? Pia ina ile ka space. So inakuanga na nini hapa, then you on hiyo. Then you do this. Una This is a pocket square.
Hii inakaa hapa. Ina. Oh, mimi nafikiri ni tissue mnaekewanga hapa. Ndio ukisweat kwa event unatumia tu.
Hii ni pocket square, so unaweza iweka, there are different designs to put it. Nategemea na venye unaitaka.
Wow.
Nakaje?
Siti unakaa vizuri, ukae vile unakaa, unakaa vizuri. You look handsome. Hadi leo nilivaa hivi nikaenda nikashona kitenge nikasema nikukujie airport.
Nimejaribu. Hii umeshona mpya?
Si mpya, ni mzee kidogo lakini
Hata inanuka. Nimekwambia uache kunishika kwa hii kipindi. Mimi sitaki mambo ya wanawake.
Na kushika ndio wanawake stay away from you.
Mimi sitaki mambo ya wanawake.
Hata mimi sitaki mambo ya wanaume. Guys, we respect this relationship.
Mimi sitaki, watasema oh. Mimi mtu ananishika tu ni ambare.
Na mimi mtu ananishika tu ni Obinna, Amber Ray atashikwa na Rapudo. Wacha niwapate kwa Obinna tena mtu anasema ati alikushika. Wewe. Nilisema hata acha ninyamaze tu.
Hebu tukae pale tupige umbea. Twende hivi.
Sweetheart, si tu.
Twende hivi. Haya, kuja kuja kuja.
Omosh, Omosh, kama ni ayo.
Kuja tupige umbea.
Unaona?
Haya. Mimi nataka sikia kila kitu iko ready.
Kila kitu iko sawa.
Let's roll before it starts to rain because we have Omosh, we have who and who? We have Denisi, we have KRG, we have Rachel Otuoma, we have ule auntie Flaqo anaitwaje?
Sasa Janeko.
Anaitwa?
Nyakwar Janeko.
Nyakwar.
Nyakwar.
Ehe.
Janeko.
Tuko na Nyakwar Janeko. Who else? I feel like we have two more. Omosh, who else do we have? We have Masekete.
Masekete.
We have Masekete. And then there's one more. Nini imepasuka hapa?
Hii.
Nimewaita wakuje watoe
Imepasua light ya wenyewe.
Asi.
Si light.
Hiyo sio light.
Imepasua nini?
Ni meza hiyo nini?
Imepasua meza. Jesus is Lord. Imepasuka aje? Ulikuwa hapa ikipasuka?
Imebebwa vibaya.
Mimi nilikuwa nimelala hapo.
Akishuali.